Ya kumruhusu Yesu apite katikati ya maisha yako ili atatue shida na changamoto ulizo nazo. Iko haja, iko haja, unayo haja, hiyo ni hitaji lako unalohitaji, hata kama umebana kwenye kiti, lakini unalohitaji. Nataka nikwambie, umejikausha tu, unaimba sasa hivi una furaha, lakini moyo wako unakushuhudia unayo mahitaji ambayo yamekubana. Wengine wamebana na mahitaji ya ndoa, ndoa zao ni changamoto zimewabana, ila wakija kanisani wamejikaza kisabuni. Lakini nataka nikwambie, iko haja ya kumruhusu Yesu apite katikati ya hiyo ndoa. Akipita katikati ya hiyo ndoa, uwe na hakika, uwe na hakika, uwe na hakika, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Uwe na hakika kama Yesu akipita katikati ya ndoa, hiyo ndoa inakuwa salama, hiyo ndoa inakuwa salama. Hamutapigania simu au hamutaweka password kwenye simu, hata mke wako haijui. Ukianguka sasa inakuwa ni shida. Hata hapo ulipo una password kwenye simu yako ambayo hata mtoto wako haijui, mume wako haijui, mke wako haijui, hata ile namba ya siri ya benki hawaijui. Ukianguka hapa ghafla tutahangaika sana na hela unazo kwenye simu na zingine ziko benki, lakini kwa sababu gani unajihami? Unasema hivi, hii sitaki mtu afungue, mimi za kwangu hazinaga password. Unaona kabisa hakushughulika na watu. Alimruhusu Yesu apite katikati ya maisha yake, akasema ikiwa nimewadhulumu watu na warudishie. Unamhitaji Yesu apite katikati ya maisha yako ili thamani yako ikaongezeke. Hivyo ulivyo sivyo Mungu alivyokukusudia uwe.